Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ndugu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu, masala tunayoeleza ni masala muhimu sana, hasa masala haya tunayozungumza ya mirathi. Ni masala muhimu mno kupita kawaida, na tulishaanza kueleza namna mirathi ilivyoanza, tukafika mpaka mwanzo wa masahaba waliofariki, mirathi ilikuwaje. Leo tunaendeleza pale pale. Leo tutasoma umuhimu wa elimu hii. Uislamu usio na haraka, dakika zetu hazizidi 25 mpaka 30, hazizidi hapo. Tunayo matatizo katika majumba yetu, wamefariki wazee wetu na tumeachiwa hayo majumba. Kuna watu wanakalia kimabavu na wanachukua kodi wala si wahusika, na wale wahusika inafika pahala wanakosa haki yao walioachiwa na wazazi wao. Na somo hili ni muhimu sana kwa sababu kila tunavyokufa hili somo linahitajika, kwa sababu kila anapokufa mtu mirathi lazima iwe. Kuna kusoma Qur'an, inatakiwa Uislamu ufundishwe. Acha kusoma hii Qur'an tulivyozoea, tunasoma tu Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim. Hii ni riwaya moja tu katika riwaya 20. Riwaya ziko 20 na qiraa ziko 10. Sasa dunia ya leo kila mmoja anataka kueleza kile kilichothibiti, atasikia na atapewa mtu maelezo. Qiraa nyingine inayosema ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdub, imethibiti. Sasa tukiswalisha hapa hamtupigi bakora katika sura ya namna hii, yote nataka kusoma. Leo tumsikilize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam namna gani anaeleza kuhusu hili somo. Waqad hatha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume amehimiza ala taallumil faraid, kahimiza sana kujifundisha mirathi, wa taalimiha, na kasisitiza Mtume wanaojua mirathi wasomeshe. Kwa hiyo Mtume akatuhimiza mno kujifundisha somo hili, na wale wanaojua wasikae nalo ndani, wawafundishe wenzi wao. Tunaelewana? Fi ahaditha kathiratin, katika hadithi nyingi tu. Minha, miongoni mwa hizo ahadith, ma rawahu Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ni ile aliyopokea mwanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aitwa Abu Huraira, anasema anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume ameeleza na kutufahamisha, taallamu al-faraidha, jifunzeni ninyi Waislamu elimu ya mirathi, waallimuha, na wafundisheni wasiojua elimu hii, fa innaha nisfu al-ilmi, elimu ya mirathi ndiyo nusu ya elimu. Elimu zote nusu yake ni elimu ya mirathi, kwa kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa yunsa, elimu hii itasahaulika mapema kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa huwa yunsa, elimu hii itasahaulika. Wa huwa awwalu ilmin yuntazau min ummati, ndiyo elimu ya kwanza itakayoondoshwa katika umma wa Muhammad.
Kwa hivyo elimu ya kwanza itakayoondoshwa kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni elimu ya rawahu Ibn Majah wa Daraqutni. Wa innama kana nisfa alilmi litaalluqihi bi ihda halatay alinsan, elimu hii imekuwa ni nusu ya elimu kwa sababu imefungamana na sehemu moja ya maisha ya mwanadamu. Maisha ya mwanadamu yanagawika katika sehemu kuu mbili, ima uhai au kifo. Sasa elimu hii inazungumzia kifo. Ukisikia mirathi, kuna mtu na kuna wazazi humu na wazee wamegawa majumba yao kwa hiyo nyinyi watoto, nyinyi nyumba yenu ile na ndio sawa. Na kuna watoto walikuja wakatoa makaratasi na kuthibitisha kwamba hii mimi nilipewa na baba, kwa hiyo nyinyi ndio sawa. Yote haya tutakwenda kuulizwa. Haya, tunakwenda hadithi ya pili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema an Abdullah ibn Amr anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume anasema al-ilmu thalatha, elimu bwana ziko tatu, kwa sikudanganye mtu. Elimu wama siwa dhalika fadlu, zikiwa nje ya hizi elimu tatu, hizo zingine ni ziada tu ambazo si za msingi sana. Ayatun muhkama, kwanza elimu ni aya zile ambazo si mansukh, aya ambazo zinatumika na kufanyia kazi, zinafanyiwa kazi, au sunna qaima, au hadithi sahihi, hiyo ndio elimu, au faridha adila, au mirathi iliyogaiwa kwa uadilifu. Elimu ni hizo. Hadithi hizi zinatuhimiza, tunaendelea kuzisoma hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema taallamu alqur'ana, Waislamu jifundisheni kusoma Qur'an. Alhamdulillah, madrasa nyingi za ndugu zetu masufi, madrasa nyingi za ndugu zetu Ansari, madrasa nyingi zinasomesha Qur'an. Alhamdulillah, kila madrasa ukienda yasomesha Qur'an. Sawa. Haya, waallimuhu nnas, wasomesheni hiyo Qur'ani watu. Wataallamu alfaraidha, jifundisheni mirathi. Hadithi ndio hiyo iliyosema tusome Qur'ani, tujifundishe Qur'ani. Hadithi ndio hiyo hiyo iliyosema na mirathi. Sijui kwa nini madrasa nyingi hazisomeshi humo ndani mirathi mpaka hawa leo dunia leo wajua Waislamu tunaweza tukawa tunapiga kelele watu mirathi ya Kiislamu. Mazingira ya hawa watu wanaishi Kiislamu tokea ndoa, toka kutafuta. Waislamu wa leo wanaishi nje ya misingi ya Kiislamu. Tunaelewana? Kwa hiyo leo kuja kumwambia mirathi anaona wewe unamwambia kitu gani akhi? Hasali, sangine hafungi, hasomi Qur'ani, hana chochote, kabaki na jina tu la Uislamu. Huyu uje umwambie mirathi atakuelewa kitu gani? Na ndio maana utasema sadaka hapa msikitini watu wote ndio swali wanatoka 2000. Hawa Waislamu mazingira wanaoishi huko sio ya dini. Kwa tunalazimika kuwaelekeza ili wajue dini yao inataka nini, inakataa kitu gani. Tunaelewana? Lakini sio uje kutaka sadaka wakati hawa watu wenyewe hawajui umuhimu wa sadaka. Watatoa sadaka kutoka, utasema wewe utaleta 2000, 1000, hawaelewi. Lakini waambie mpira hao, Allahu akbar, waambie kubeti, waambie na hayo mengine. Aha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutaka tusome, tufundishwe Qur'ani na tuifundishe Qur'ani, lakini anatutaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tusomeshe mirathi na watu wakae chini wasomeshwe mirathi kabisa kwa madaftari haya. Baada ya kuona ahadithi hizo za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi nyingine amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, taallamu alfaraidha waallimuha an-nas, jifundisheni mirathi na wafundisheni watu.
Fa inni mru'un maqbudun, hakika mimi ni mtu nitafariki, nitakufa. Wa innal ilma sayuqbadu, na elimu itaondoshwa nikiondoka. Na ilmu leo Sheikh Muharram Juma Dogo akaondoka, akaondoka na ilmu yake. Leo Sheikh Abrani Kilimili kaondoka, kaondoka na. Leo Sheikh Hamis Said kaondoka, kaondoka na ilmu yake. Leo Sheikh Alhadi Umar Kawambo kaondoka, kaondoka na ilmu yake. Leo Sheikh Adam katika mashehe wa mambo ya usomaji wa Qur'an kaondoka na ilmu yake. Wachache katika 100 hata 10 hawafiki waliochukua elimu za hao. Kwa nini? Tumekaa nao hawa wako vijana mpaka wanazeeka, mpaka Mungu anawachukua, na sisi tupo alafu hatuna maarifa hayo. Kwa nini mtu atajisifu nilikaa na Sheikh Doga? Ukitizama ana perfume ya Sheikh Doga huyo, hata ile iliyokaribia kushakwisha hana. Ilikuwaje huyu? Allahu akbar. Kwa hivyo Mtume anasema taallamu alfaraidha waallimuha an-nas fa inni mru'un maqbudun wa inna al-ilma sayuqbad wa tadhharu al-fitan, na fitna zitatokea, hatta yakhtalifa ithnani fi al-fariidha, mpaka watu wawili watagombana kuhusu mirathi, fala yajidani man yafsilu bainahuma, wasipate mtu wa kuwachanganulia. Leo hawa mabinti na wanawake mkitaka warithi Kiislamu, mumewalea Kiislamu? Au hapa katika kufa ndo mnasema Uislamu? Huko nyuma kabla ya kufiwa mliwalea kule na aya na Uislamu walikuwa wanajua? Au ndio hawa walio kwenye kukesha singeli, kwenye kukesha vigodoro, si vitu gani? Ndio hawa ndio waje waambie waliokaa kichwani mwao vigodoro vitakataka, waambie mirathi, watakuelewa hao. Mama mmoja katika mahakama alikuwa anakwenda katika madrasa anasoma, akafiwa na mume wake, na yeye ndo kazaa na mume watoto wengi kuliko mke mwingine. Watoto wakagoma mirathi ya kidini, wamfika mahakamani. Mama anasema, we hakimu, mimi nigeie mirathi ya dini yangu, hiyo wengine wanaotaka hao wagei hao. Akaitwa shekhe, huyu mama atastahiki kiasi gani? 1 ya 8. 1 ya 8 kwenye mali zote ni kiasi gani? Hii. Watoto wake mwambie, mama upata kidogo bana, chukueni nyinyi. Kitu gani kimemkataza hiki? Sio sasa hivi tunaposema arithi, huyo ana elimu ya kufundishwa ya mirathi kabla ya hapa. Lakini leo Waislamu tutataka hawa wanawake wawe katika mstari wa sawa, hatuwafundishi mstari wa sawa, haiwezekani. Kwa hivyo kila mmoja Muislamu mwenye mke, mwenye mtoto, mwenye binti, jitahidi binti yako apate kitabu cha Qur'ani, asome Qur'ani. Na haya walimu tujitahidi kuwasomesha watoto wetu hata kwa muhtasari, awe anasikia lile mfano Mabadul Fiqh juzu ya 4 inayo somo la mirathi kidogo, basi angalau mnukishe nukishe mirathi apate kusikia sikia. Tunaelewana? Ili akija kuelezwa, kweli kule nilipokuwa madrasa niliwahi kusikia kitu kama hiki, ni sawa. Lakini leo kashakuwa kashakomaa, kashakuwa, leo umwambie mirathi atakuelewa. Kwa hivyo tuwasomesheni watoto wetu mirathi. Rawahu Imam Ahmad wa Tirmidhi, hadithi amepokea Imam Ahmad na Imam Tirmidhi. Waruya ani nabii sallallahu alaihi wasallam, imepokelewa kutoka kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema man allama fariidha, atakaye mwenye kufundisha elimu ya mirathi, kaman a'taqa ashara, ni sawa sawa na mtu aliyeacha watumwa 10 huru, sababu zake. Lidha, na kwa ajili hii unia biha alulama, wanazuoni wamelipa umuhimu somo la mirathi, wa a'tauha janiban kabira, wamelipa umuhimu mkubwa min alihtimami biha, hatta dhakara an uddat min alulamai anna man qaraa alquran wa lam yata'allam alfaraidha kana kaburnusi la ra'sa lahu, mtu atakayejifundisha Qur'ani alafu asijue elimu ya mirathi anakuwa kama burnus. Burnus ni ile nguo wanahitaji, nguo yenye suruali hiyo hiyo na shati humo humo na kofia, inaitwaje? Overall ya?
Sasa lile overall ili liwe na thamani, liwe vyote hivi viko, lakini kama halina kofia halina thamani. Na mtu kajifundisha Qur'ani, dini anajua, lakini mirathi hajui. Sasa na lile nguo la namna ile lisokuwa halina kofia, ambalo halina thamani. Mirathi muhimu. Wa kana min ashhari sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim qiyaman biha, katika wale masahaba mashuhuri waliokuwa wanaijua elimu hii ya mirathi, Ali ibn Abi Talib. Mmoja ni Ali ibn Abi Talib katika wanafunzi wa Bwana Mtume waliokuwa wanajua mirathi, Ali ibn Abi Talib. Mwingine wa Abdullah ibn Mas'ud, mwingine wa Abdullah ibn Abbas, mwingine wa Umar ibn al-Khattab, wa Uthman ibn Affan. Wa kana afraduhum Zaid ibn Thabit, bingwa wa wote hawa walikuwa Zaid ibn Thabit. Mtume anasema afradukum Zaid ibn Thabit, mtaalamu wa nyote wa mirathi ni Zaid ibn Thabit. Allah, ilikuwa hodari Sheikh, mirathi ilikuwa imelala kichwani, zile KDS vigayo vidogo vya shirika, anakupigia tu. Tunaelewana Waislamu? Ndiyo yule Arrahabia akasema wa anna Zaidan khussa la mahala bima habau khatamu risala min qawlihi fi fadlihi munabbihan afradukum Zaidun wa nahika biha, mtaalamu wenu wa mirathi ni Zaidu ibn Thabit. Ndugu Waislamu, tusiwe na maneno marefu, insha Allahu taala Jumapili ijayo tutaanza sasa kueleza haki za mtu aliyefariki, nini kinachompasa hawa watu walio hai wamfanyie kitu gani. Leo sisi watu wa pwani na hata watu wa bara tuna kanuni kwamba mtu akifariki tutakopa mchele dukani, maharage, tutakopa sanda, tutakopa vitu gani, vyote vifanyike. Alafu kutoka mazikoni kule malaloni tunarudi tunasema sasa tunazika jamani, si ndivyo? Tunazika maana yake nini? Hebu nisaidie, tunasema tunazika ndio maana yake nini? Si tushazika kule, ndio tuzikeje tena? Wala maana tunazika jamani, hapa kuna gharama zimetumika, gharama za sanda, kuna gharama za ubao, kuna gharama za wachimbaji kaburi, kuna gharama ya serikali nasema ile ardhi pale, kuna gharama kadha. Sasa zinatoka katika visahani na vidaftari ndio vinachangwa, gharama zile zinalipwa. Ndivyo Uislamu ulivyotufunza. Nani mwenye kubeba jukumu la anapofariki mtu? Nani gharama zile za sanda, kuoshwa, ubao, kuchimba kaburi, ardhi ile kama kulipia, nani atoe? Nani atoe? Hayo insha Allahu taala yatakuwa siku ya Jumapili ijayo. Kuna kitu anaita tajhizul mait, kuna haki maalum. Je, hizo mali za kumzikia marehemu zitoke kwenye mfuko wa hawa Waislamu, zitoke kwenye mali za mwenyewe? Je, tunavyofanya ndivyo kwamba zinatoka kwenye mali za mwenyewe ili ajionee mali aliyoichuma? Kama alidhulumu aone mwenyewe dhulma yake. Tunafanya kinyume na sheria. Insha Allahu taala, Jumapili nyingine hayo yatakuwa ndiyo yatakayoelezwa. Ama tukikumbushana swala hili lilivyoanza, lilianza kuna mtu mmoja alifariki wakati wa Mtume Yuhai, anaitwa Aus. Alifariki akaacha mabinti watatu, akaacha na mtoto wa ami yake. Mtoto wa ami maanake mtoto baba mdogo au baba mkubwa, sio ami Mpemba, ala la hasha wakalla, ami si Mpemba. Ami maana yake ni baba mkubwa, au si ndivyo anavyosema Aljadidi au anasemaje? Hawa waliposalia watoto wawili wa ammi wanamume, alafu na mabinti wa marehemu na mke wa marehemu. Watoto wawili wa ammi hawa wakachukua mali ya kaka yao yote, hawakuachia watoto wa marehemu kitu wala hawakumwachia mke wa marehemu chochote. Kesi ikapelekwa kwa Mtume, Mtume akatoa maelezo, mama we rudi Waacha tuone Mwenyezi Mungu katika swala lako hili atatuhukumia kitu gani.
Tuone Mwenyezi Mungu swala lako ile atatuhukumia kitu gani?
Na hapo baada ya muda ndio ikateremshwa aya ikasema, lirijali nasibu mimma taraka alwalidani wal aqrabun walinisai nasibu mimma taraka alwalidani wal aqrabun, kwamba wanamume wanastahiki kurithi mali iliyoachwa na wazazi wao na wanawake wanastahiki kurithi mali iliyoachwa na wazazi wao.
Baada ya muda aya lirijali wal aqrabun walinisai nasibu wal aqrabun, wanaume wanastahili mali na wanawake wanastahili mali iliyoachwa na wazazi.
Aya ikawa imefahamisha hawa kwamba rudisheni zile mali.
Aya ikawa imefahamisha zile mali.
Mungu kashasema mabinti wa marehemu na wao wanastahiki kurithi.
Na wao wanastahili kurithi.
Sasa utarithi vipi? Subirieni tena mchanganuo uje.
Huo uje
Baada ya muda zikateremshwa aya, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayain. Mwenyezi Mungu anakupeni maelekezo, mwanamume astahiki kurithi mbili, mwanamke atarithi moja.
moja na hiyo
Na hivyo fa in kunna nisaan fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak, kama marehemu ana watoto wawili watatu na kuendelea, basi watarithi mbili juu ya tatu katika mali iliyoachwa.
kuendelea juu ya tatu iliyoachwa
Na mke wa marehemu, madhali marehemu anaye mtoto, atarithi moja juu ya nane.
marehemu anaye mtoto moja juu ya nane,
Kitakachobakia ndio cha hao maasaba, na maasaba ni hao watoto wa ami waliokuwepo wakati huo.
watoto wa ami waliokuwepo wakati.
Kwa hivyo Mtume akarudisha ile, mabinti wakapewa mbili juu ya tatu, mke wa marehemu akapewa moja juu ya nane, alafu na hiki kitakachobakia akapewa wale wavulana ambao ni ndugu na marehemu, wanachangia baba zao ni ndugu.
Kwa hivyo Mtume mbili juu ya tatu, juu ya nane, alafu kilichobakia akapewa wale vijana ambao baba zao ni ndugu.
Sasa hapo mirathi huwezi kwenda kugawa ukafanya kama nyumba yeye chumba chako hiki, wewe chumba chako hiki.
Sasa hapo
Hakuna mirathi ya namna hiyo
mirathi ya namna hiyo
eh? Tunazo humu mitaani, kila mtoto akakabidhiwa mirathi yake, ni chumba chake hiki, ndio vipi mirathi, kila mmoja chumba chake. Sio hivyo.
Sio hivyo.
Na hapa kuna moja ya nane ya mke moja, mbili juu ya tatu ya watoto wa marehemu mabinti, moja ya nane, moja ya nane na mbili ya tatu.
Ya mke mabinti ya nane, mbili ya tatu.
Hapa wataalamu wa hesabu waliosoma sekondari au primary wakaelewa somo linaitwa fraction, hesabu za sehemu.
Waliosoma elewa somo linaitwa fraction, za sehemu.
Inapokutana namba za chini, kuna huku kuna tatu na huku kuna nane.
Kuna nane,
Hizi namba hazikubaliani kwa chochote, hazikubaliani.
kubaliani,
Hakuna namba inaweza kurahisisha kwenye hizi namba zote mbili.
hizi namba zote mbili tufundisha,
Ndivyo ninavyotufundisha. Kwa kuwa hazikubaliani, zizidishe.
zidishe
8 mara 3 ngapi?
ngapi?
24, si ndio?
Si ndio?
Haya, 24 hii ndo wanaita KDS, kigawanyo kidogo cha shirika, au LSM.
KDS, shirika au LSM, LSM, kidogo cha
Kwa Kiingereza inaitwa hivyo LSM, kwamba kigawanyo kidogo cha shirika. Unaanza kuwagaia nyumba hii milioni 40 na hiyo vingine vingine jumla milioni 100.
kuwagaia milioni 40 milioni 100.
Sasa milioni 100 zinagawanywa na hii sasa.
Na hii sasa
Hii 24 ndio nawagaia.
ndio wagaia
24 gawa kwa 3
kwa tatu
8, si ndio?
nane, si ndio?
Au sivyo?
Au sivyo?
24 gawa kwa 3 unapata ngapi?
Unapata ngapi?
8.
Nane.
Haya, 24 gawa kwa 8 3, si ndio ile iliyozidishia?
Haya, nane tatu, zidishia
3 anapewa mke wa marehemu, alafu 24 gawa kwa 3 ni 8, na kule wale walikuwa na 2 juu ya 3.
marehemu, tatu ni nane, juu ya tatu,
Kwa hiyo 24 gawa kwa 8, kwa 3 8.
tatu nane
8 mara 2 ya wale, ile 2 ya juu unaizidishia ile 2 ya juu 16.
ile mbili ile mbili 16.
Hawa mabinti wa marehemu wanapewa asilimia 16 ya mali ya marehemu, na huyu mke wa marehemu anapewa 3 ya 24 ya asilimia ya mali yote ya marehemu.
Ya marehemu anapewa 24 ya marehemu
24 ukitoa na ile 3 na 16 inakuwa ngapi?
tatu na kwa ngapi?
19. 24 toa 19 na ngapi?
Na ngapi?
5, si ndivyo?
Si ndivyo?
5. Hii ndio haki ya wale watoto wa ammi wa marehemu yao lakini wao walikusanya zote 24 zote wakaondoka nazo.
Watoto ami marehemu wakaondoka
Mtume ndo akamwambia rudisheni.
rudisheni
Watoto mabinti 16 wakapewa, mke wa marehemu zake 3, na zilizobaki hapo zikabaki zikabaki 5, wakapewa wale ndugu wa marehemu wanamume, wanakutana na marehemu baba zao, baba mmoja mama mmoja.
wakapewa tatu, baki hapo baki wanamume baba mmoja mama mmoja.
Wallahu a'la wa alam.
Ala wala muda wenu mrefu, bali leo eleza sana hili tunaomba
Hatuwachukulie ni muda wenu mrefu, bali leo tulichokieleza ni kuhimizana hili somo. Tunaomba muje na kalamu na daftari.
daftari,
Tutafika wakati tutataka ubao, Sheikh.
ubao Sheikh,
Tutafika pahala tutataka Ubao.
bado tutaka
Sasa uwe na kalamu na daftari, isipite tu haya maneno hivi. Wallahu a'la wa alam. Kama kuna mtu ana swali anaruhusiwa kuuliza.